Pastor Ezekiel amenena kwamba mwanasiasa mashuhuri ndani ya hii Kenya yetu atafariki hivi karibuni. Pastor anasema kwamba ameweza kuonyeshwa na Mwenyezi Mungu. Je, ni mwanasiasa muyupi huyo? Hicho ndicho tunataka kuweza kuangazia. Ladies and gentlemen, wacha niweze kukukaribisha. Nikurudishie ni asante kwa ile support ambayo mnazidi kutupea, support ya kuweza kupiga subscription na kuweza kushare kanda zetu kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu. Vile vile, ladies and gentlemen, kuna support nyingine ambayo mnazidi kutupea kuweza kutununulia credit na kahawa, kama vile Madam Ann Njogu, uweze kubarikiwa kwa kile ambacho uliweza kutusukumia. Endapo utaweza kuguzwa nawe uweze kujiunga nasi, nitachezesha nambari hapo. Wapenzi watazamaji, niliweza kuwaeleza kwamba jicho langu limeanza kufura for no reason, I don't know why. Ukiweza kuniangalia vizuri, unaona nimeanza kukaa kijicho, limeanza kufura. But niliweza kupata matibabu, unaona hakuna mabadiliko. Endapo kuna mtu ambaye anajua terminology ambayo tunaweza tukatumia liweze kupona, kwa sababu hospitali bwana ni kana kwamba alijaacha kufura. Je, yaweze ikawa ni allergy ama vipi? Uko na ushauri upi? Anyway, karibu tuweze kusonga mbele, hilo haliwezi likazuia tusije tukapashana. Wiki iliyopita, mpenzi mtazamaji, Pastor Ezekiel, mumiliki wa kanisa la New Life International Church hapa nchini, aliweza kuelezea ufunuo ambao ameweza kuonyeshwa na Mwenyezi Mungu kwamba malaika wa mauti watatembelea taifa la Kenya na mwanasiasa mashuhuri, a big politician, is going to die soon and very soon. Cha kushangaza wapenzi watazamaji, Pastor Ezekiel, he has not used some words like this politician might die. No, he used words like this politician is going to die, meaning it's a must. But mhubiri hakuweza kumtaja huyu mwanasiasa, hakuweza kutuelezea sifa ambazo zitafanya tumjue huyu mwanasiasa ambaye huenda akafariki hivi karibuni. But pastor anatuambia kwamba the same politician has a tight security, ako na ulinzi mkali, na yeye mwenyewe Pastor Ezekiel ako na nambari yake ya simu. Anatuambia kwamba yuko na nambari yake ya simu, lakini vile vile anatuambia kwamba endapo ataweza kuchukua hatua aweze kumpigia huyo mwanasiasa alo, hawezi akachukua simu yake. Na nielewa mpenzi mtazamaji, katika kanda ambayo nataka nikuchezee, pastor anaendelea kwa undani na kusema kwamba endapo kitendo hichi kitaweza kutokea hapa nchini, mwanasiasa huyu mashuhuri akifariki, itaenda kuandikwa kwa vitabu kwamba mwanasiasa fulani kipindi fulani aliweza kufariki, na watoto wetu wataenda kusoma historia yake kwamba aliweza kufariki kipindi fulani, na watoto watakuwa wanasoma historia yake shuleni. Sababu nyingine ambayo iliweza kufanya Pastor Ezekiel kuto reveal huyu mwanasiasa ni nani, Pastor anatuambia kwamba endapo ataweza kutaja kwamba mwanasiasa fulani ataenda kufariki, vyombo vya habari hapa nchini vyote vitaanza kutangaza kwamba Pastor Ezekiel ameweza kusema kwamba mwanasiasa fulani atafariki. Kile ambacho nakuomba msikilize.
Na kiongozi mwingine Kenya nimeambiwa anaenda kukufa mara mbili, mpaka ninakaa nasikia uchungu, namjua, niko na namba yake na siwezi kumpigia hata chukua. Tena haijamaliza wiki ngapi, nikienda Kitale nikaambiwa, unajua huyu anaenda kufa na kutafanyika hivi na hivi na hivi na hivi.
Ni watu wawili peke yake ndio wanajua hiyo story. Nikitaja hiyo kitu itaingia TikTok kama yote. Yaani unajua ukweli kuhusu watu wakubwa, but your country is very young spiritually. You can't send the message. Nchi yangu ni changa kiroho, siwezi nikaongea. Nikiongea oh, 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 oh. Itaingia breaking news. Ezekiel prophesies. So I'm looking for avenue. The problem ni kwamba sijui ni lini huyu mtu anakufa. Siku nyingine niliwaambia hapa, niliambiwanga mwezi wa Disemba last year kwamba nitakufa Februari mwaka huu ambao tushapita. Nikaisema, ni nini wewe? Ni akina nani wanaongea hapo ndani yako? Nikaisema mwezi wa Machi, ilikuwa bushfire. Ezekiel is dying February. Ezekiel is dying February. Hajui nilifanya timing, nikadeal nayo, nikaimaliza, ikapita, ndio nikaisema. But this one nikinyamaza itakuja. Niliona no, nikisema watajua ni nani. Anyway, nitafanya bidii na nimtafute huyo mtu. Ubaya ni kwamba kwa watu wakiwa wakubwa wanazingirwa na wanafiki. Mnafiki atamwambia unadanganya. Before election nilitumwa kwa mtu mwingine, enda umwambie ABCD. Nikatafuta mwenzake, tukaketi na yeye, akampigia simu, hey, ni hivi na hivi na hivi. Akaniambia hiyo nishaishughulikia. Alichokuwa anataka hakukipata. Niliambiwa asipofanya hivyo hatakipata. Yuko mtu mwanasiasa anakuja kupigwa na kukufa, na itakuja kushtua nchi ya Kenya kwa kiwango cha ajabu. Lakini sasa siwezi nikamwambia mara ngapi. And when God brings, si umeona ile yangu ya uinjilisti imekuja mara ngapi? Tatu. It means it is true, it is coming. Ukiona mara mbili, confirm. Know how to deal with it, it is coming. Yusufu, Farao, anyway, wewe tafuta vile ambavyo utaondoa njaa, lakini inakuja. So hicho kifo kinakuja kwa huyo, ni itafutwe njia itakavyoondoka, lakini inakuja.
Karibu ili tuweze kusonga mbele na mazungumzo yetu, tuweze kuchambua tuone huyu ni nani. Lakini kabla ya hapo, wacha niweze kuomba ladies and gentlemen, ikiwa wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja. Vile vile kila ambacho nakuomba tuambie eneo ambalo ulipo. Ladies and gentlemen, let's figure this. Wacha tuliangalie hili kwa undani. Pastor Ezekiel, he is not the only pastor or prophet who has spoken about the death. Yeye si pastor wala nabii peke yake ambaye ameweza kuzungumzia mambo na kifo kuweza kuvamia taifa la Kenya ama kanda la Afrika Mashariki. Kuna pasta mwingine kutoka upande wa Uganda ambaye aliweza kusema kwamba hivi karibuni kuna mauti, malaika wa mauti ataweza kutembelea mataifa ya Afrika Mashariki, East Africa, na mwanasiasa mashuhuri ataenda kufariki.
ila na yeye hakuweza kutuambia ni nani. Lakini tukiweza kutumia maneno yake Pastor Ezekiel vizuri, tuweze kuyatumia mtazamaji wangu, anatuambia kwamba yuko na nambari ya huyu mwanasiasa, lakini akimpigia huyu mwanasiasa hawezi akachukua simu yake. Huyu ni nani ambaye akiaga dunia, ladies and gentlemen, ambaye watoto wetu watakuja kusoma kwa vitabu history? Ukiweza kuangalia, unajua I think it was class 7 alafu na form 3 hapo hivyo, form 3, form 4, history books, social studies and history books tulikuwa tunasoma mwanasiasa fulani, mwanasiasa fulani, wale watu mashuhuri. Lakini pastor anatuambia kwamba huyu mwanasiasa akifariki, historia yake itakuja kusomwa automatically. Toa wabunge. Sijawahi ona mbunge mwenye amefariki then tukaweza kusoma historia yake kwa social studies ama history secondary. Automatically hao watu ni president, deputy president, opposition leader, prime cabinet, speaker pamoja na yani senior government officials. Ndio wakifariki unakuta kwamba tunapata nini? Tunasoma historia yao kwa vitabu. Talk of Mzee Jomo Kenyatta aliweza kufariki, historia yake bado inazidi kusomwa kwa vitabu. Talk of wale watu mashuhuri akina Jaramogi Oginga Odinga walipoweza kufariki, bado historia yao iko kwa vitabu. So toa wabunge kabisa. Ukishatoa wabunge utabaki na Rais Ruto, utabaki na Rigathi Gachagua deputy president, utabaki na Musalia Mudavadi, utabaki na Moses Wetangula, utabaki na Raila Odinga. The opposition leaders wale ambao ni prominent, akina Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, akina Martha Karua, those are the prominent senior politicians. From these people have mentioned, let's discuss more about them. Let's narrow down about them. Up to there, Pastor Ezekiel anatuambia kwamba yuko na nambari yao ama yuko na nambari ya huyu mwanasiasa mwenye ataenda kufariki. Akimpigia simu hawezi akachukua. Hebu acha tuweza kuangalia hapa vizuri. Pastor Ezekiel, he might not be speaking about opposition leader Raila Odinga. He might not be speaking about him because I know Pastor Ezekiel has Raila Odinga's number. Why am I speaking that he might not be speaking about Raila Odinga? Ukiweza kuangalia kile kipindi ambacho serikali ilikuwa imewekea Pastor Ezekiel kesi ya Shakahola, Raila Odinga aliweza kuchukua muda wake akatembelea Pastor Ezekiel nyumbani kwake, akaweza kumuona, wakazungumza mbili tatu. Meaning if Pastor Ezekiel calls Raila Odinga na Raila Odinga akaona kwamba huyu ni Pastor Ezekiel anapiga, hawezi akalenga simu yake, automatically Raila will pick the call. Raila is not a bad person. Hata mimi nimpigie sasa hivi anaweza akachukua. Kuna siku tumempigia simu hapa hivi na rafiki yangu mtu fulani hapa hivi, mchambuzi wa siasa, alichukua. Raila is not a bad person, anaweza akachukua. So from there automatically withdraw Raila Amolo Odinga because Raila aliweza kutembelea Pastor Ezekiel, they exchanged the numbers. So if Pastor Ezekiel calls Raila, Raila will pick. If Raila picks Pastor Ezekiel's call, automatically Kalonzo will pick. Automatically Martha Karua will pick. Automatically Jeremiah Kioni and others will pick. So ondoa watu wa opposition kabisa. Ondoa opposition leaders kutoka hapa. So kutoka hapo wale watu ambao tumeweza kubaki na wao ni Rais William Ruto, Rigathi Gachagua, Moses Wetangula, tuko na Musalia Mudavadi. Senior, alisema senior politician, wachana wa bunge. Those are the senior politician wenye tuko nao: Ruto, Musalia Mudavadi, Rigathi Gachagua, alafu na Moses Wetangula. Lakini pastor anatuambia kwamba huyu mtu yuko na ulinzi, ulinzi mkali. I don't think whether the speaker has a tight security, and I don't think whether the prime cabinet secretary Musalia Mudavadi has the tight security. Watu ambao wako na tight security ni wawili, deputy president and the president. Angalia hata nyumbani kwake Karen, tight security. The president, tight security. Let's talk about the president. You know, the president unaweza ukampigia simu leo, maybe akuje kuipika on Friday. Unaweza ukapiga simu upate sio yeye ako nayo, uambiwe kwamba acha ujumbe, ujumbe ule utaweza kufikishwa. We have channels of passing information to the president. Is Pastor Ezekiel speaking about the deputy president and the president? He didn't give the reasons as to why these senior politicians is going to die. But according to me, according to my thinking, Kenyans have really suffered in this regime. Hata Mwenyezi Mungu anaweza kakasirika jinsi ambavyo kanisa lake siku hizi linatumiwa na wanasiasa kuweza kupiga kampeni mle kanisani, kuweza kujieleza mimi ni mzuri, mimi ni mbaya, yule ni mzuri, yule ni mbaya. Kanisa imeweza kugeuzwa nyumba ya kupiga siasa. Angalia, watu wanafika kanisani wanawaambia nitapunguza ushuru. Ako kwenye madhabahu anawaambia wananchi nitawatafutia kazi. Lakini over the weekend ama over the week vitu ambavyo wanafanya ni vya kuweza kumhuzunisha na kumghadhabisha Mwenyezi Mungu. Who is this Pastor Ezekiel speaking about? Ninaomba niweze kupata wazo lako. Tupatane kwa kanda ijayo. So Kenyans, pray hard, repent.